Hii ni DMendTV, tuweze kufahamu sababu ya wanawake wengi kuweza kupenda wanaume warefu. Ni jambo ambalo kikawaida imeshazoeleka ya kwamba akiwepo mwanaume basi mwanaume atakuwa ni mrefu, lakini pia akiwepo mwanamke, mwanamke atakuwa mfupi kidogo kwa mwanaume wake. Lakini ipo sababu kubwa ambayo inafanya mambo haya yote yaweze kuendelea. Kubwa zaidi ni kwamba upande wa jinsia ya wanawake wamekuwa wakipenda sana wanaume warefu. Kulingana na tafiti iliyoweza kufanya, basi majibu yakaja kama hivi. Mwanamke anapokuwa na mwanaume ambaye ni mrefu hujisikia hali ya usalama, lakini pia na ulinzi wa kutosha. Ndio maana kwa asilimia kubwa za wanawake wengi wamekuwa wakipenda hata wanaume ambao wanakuwa na asili ya miili mikubwa mikubwa ama miili iliyojazia, kwa sababu anajisikia hali ya kuwa salama zaidi, lakini pia ulinzi wa kutosha, ama kwa lugha rahisi wanasema personal bodyguard. Pindi ambapo mwanamke anapoongozana na mwanaume basi ambaye anakuwa ni mrefu, hata yeye mwenyewe anajisikia kuwa vizuri zaidi, lakini pia anavutiwa hata katika swala zima la kuongozana naye. Lakini pia sababu nyingine ambayo utafiti umeweza kubaini ya kwamba ni kwa sababu mwanaume mrefu ana uwezo wa kufikia maeneo marefu katika nyumba ambayo ataishi na mwanamke huyo. Hivyo kwa baadhi ya wanawake wanapenda zaidi wanaume ambao wanakuwa ni warefu, na ili kuwawezesha wao kuweza kuchukua vile vitu ambavyo vinakuwa ni vya mbali ambavyo kimsingi wao hawawezi kufikia, lakini pia vitu kama kuseti taa ya umeme na kutengeneza ama kurekebisha mazingira ambayo yanakuwa ni ya mbali zaidi kwenda juu. Kwa hiyo pia hii imekuwa ni moja kati ya kigezo cha wanawake wengi kuweza kupenda wanaume ambao wanakuwa ni warefu, na wengi wamekuwa wakisema kwamba haiwezekani mimi nikawa mfupi basi na mume wangu akawa mfupi, hata mazingira yale ambayo yanakuwa ni mbali wote tunashindwa kufikia ama tutahangaika kwa pamoja kuweza kuchukua kitu ambacho kinahitajika kama kiko mbali. Lakini pia utafiti ukaweza kubaini ya kwamba mwanamke hujisikia huru zaidi pindi ambapo anakuwa mwanaume mrefu, na hii inaweza ikawa ni katika kuongozana naye katika maeneo tofauti, lakini pia katika kufanya shughuli fulani ambazo zinahusiana na mazingira ya watu wengi, kitu ambacho kimekuwa kikifanya mwanamke kujisikia kuwa na uhuru zaidi katika hata mfumo wa kihisia na mazingira ya kawaida. Lakini pia wanawake wengi wanaamini ya kwamba wanaume warefu ndio wanaume ambao wanajiamini zaidi katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo hii pia nayo imekuwa ni moja kati ya sehemu ya sababu ya wanawake wengi kuweza kupenda wanaume ambao wanakuwa ni warefu ama wameenda hewani. Na hii ni katika hali ya kufanya mahusiano yao kuwa na usalama wa kutosha, kwa sababu wanaume hao warefu wamekuwa wakijiamini zaidi katika swala zima la mahusiano na hatihati ya kuachwa ama kuachana ikiwa ni ndogo zaidi. Lakini pia sababu nyingine ambayo iliweza kubainika kwamba kwa nini wanawake wanapenda zaidi wanaume warefu ni kwamba mwanamke anakuwa huru zaidi katika kuvaa viatu ambavyo anavipenda, hasa viatu ambavyo vinakuwa ni virefu ama tunasema high heels. Linapofikia swala zima la kwenda out ama kutoka pamoja na mpenzi wake, basi kwa asilimia kubwa wanawake huwa wanapenda kuvaa viatu ambavyo vinawafanya wawe huru zaidi. Hivyo kuna mwingine anapenda viatu virefu, jambo ambalo humfanya mwanamke kujiamini zaidi pindi ambapo ataongozana na mwanaume mrefu na kuvaa viatu virefu ambavyo vitamfanya yeye kutopishana kimo ama urefu pamoja na mwanaume wake. Kwa hiyo hichi ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni sababu mojawapo kwa nini wanawake wanapenda wanaume warefu zaidi kuliko urefu wao walionao. Lakini pia utafiti ukaweza kubaini ya kwamba wanaume warefu huaminika kuwa vizuri zaidi katika swala zima la mapenzi, hasa kitandani. Hichi ni kitu ambacho kikawafanya wanawake wengi waweze kuvutiwa zaidi na wanaume warefu, kwa sababu inaaminika kitandani wako vizuri zaidi, na hii ni kwa sababu hata maumbile yao yanakuwa na saizi ambazo kisayansi huaminika kwamba humtosheleza mwanamke vizuri katika swala zima la tendo ama swala zima la mapenzi. Kwa hiyo hii ni moja pia ya sababu ambayo imeweza kuonekana pindi ambapo swala la mwanamke kuweza kumpenda zaidi mwanaume ambaye anakuwa ni mrefu kuliko kimo chake ama anakuwa amemzidi urefu. Lakini pia tafiti ikaweza kubaini ya kwamba wanawake wengi wanapenda zaidi wanaume warefu, na hii ni kwa sababu wanaume warefu huonekana kuwa na mvuto zaidi kwa upande wao. Hivyo mwanamke amekuwa akivutiwa zaidi pindi ambapo anamwangalia mwanaume wake, basi amwangalie kwa kuinua kichwa kidogo, na hili ni jambo ambalo linaashiria kuwa akakubali kuwa chini yake ama kuongozwa na huyu mwanaume katika mambo tofauti. Ndio maana wanawake wengi wamekuwa wakivutiwa zaidi na wanaume ambao wanakuwa ni warefu kuliko wao ama kuliko kuendana kima chao. Na hii ni katika hali ya kuboresha ile heshima ya kwamba huyu ndiye kichwa ama huyu ndiye mtu wangu na niko chini yake. Lakini pia tafiti ikaonyesha kwamba sababu nyingine ni mtindo tu wa maisha, mazoea ambayo tayari tumeshajiwekea katika mfumo wa maisha, ya kwamba unapokuwa mwanaume, unapokwenda kuchagua labda mwanamke, basi inatakiwa uchague mwanamke ambaye anakuwa yuko na kima cha chini kidogo ama uwe umemzidi urefu. Na hii ni katika hali ya kutengeneza mazingira ya heshima kwa mwenza wako ama kwa mpenzi wako wa kike ambaye mmeamua kuwa katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo pia kwa sababu ya mtindo wa maisha ndivyo jinsi ulivyo na mazoea ambayo tumejiwekea, basi nayo hii ikawa ni moja kati ya sababu inayopelekea wanawake wengi kuweza kupenda wanaume walio warefu kuliko watu wa kima chao ama chini ya hapo. Ingawa swala zima la mahusiano ama mapenzi halichagui nani ni mrefu nani ni mfupi, kikubwa ni kupendana. Lakini pia inasemekana kitaalamu, ukiwa unaangalia ya kwamba nani ni mfupi ama nani ni mrefu kukuliko, basi utajikuta unahangaika zaidi katika kutafuta mahusiano ambayo yataendana na wewe ama yatakuwa sahihi na wewe, ili kuishi maisha ambayo yanakuwa yana amani ya kutosha katika swala zima la mahusiano. Pia ni jambo ambalo limekuwa likiwafanya wengi washindwe kupata mahusiano ambayo yanakuwa yana mapenzi ya dhati, na hii ni kwa sababu ya kuangalia ama kukosoa kasoro ndogondogo za kimaumbile ambazo kimsingi katika swala zima la mapenzi hazina uzito mkubwa sana ama hazina maana ni kubwa, bali kwa sababu ya mtindo wa maisha na jinsi ambavyo hali ya mazoea imejengeka, ni kitu ambacho kinafanya wengi kuweza kuangalia baadhi ya sababu ndogondogo za kimaumbile, lakini pia na sababu nyingine nyingine, ingawa kwa sasa imegeuka. Hata kama mwanamke ni mrefu, mwanaume ni mfupi, basi wote wanaweza wakawa katika swala zima la mahusiano, lakini wengi wao wamekuwa wakitazamia zaidi swala zima la maslahi, kama vile kujinufaisha katika swala zima la kupata pesa ama kupata mtu ambaye atakuwa anajiweza zaidi ili kuweza kumudu maisha na kuleta maendeleo katika swala zima la kifamilia ama swala zima la nafasi fulani katika maeneo fulani, inaweza ikawa ni katika mazingira ya cheo na vitu vingine kama hivyo. Hivyo wataalamu wanashauri zaidi, kama moyo wako utaamua kumpenda mtu, ni vizuri ukaachana na kukosoa kasoro ambazo zinakuwa ni za kimaumbile ama kasoro nyingine ni ndogo ndogo za hapa na pale. Hii mada ni nzuri sana kwa kweli, nimevutiwa katika hali ya upekee. Hata mimi nikipiga mahesabu basi bebi wangu ni mrefu kidogo kunizidi, lakini mambo yanaenda sawa, lakini pia kila kitu kiko vizuri kabisa. Ninaishi maisha yenye furaha na amani tele pasipokuwa na ugomvi wala changamoto za hapa na pale. Kikubwa nachokiona kwake ni mapenzi ya dhati. Nikushukuru sana na niseme asante. Hii ni DMendTV. Basi binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine, na Mungu akubariki. Niseme asante sana.